Ehe, hii ni taarifa kwenu wale wazee wa vitonga, wale wazee wa vitu vya mteremko, mseleleko wenyewe huwa wanasema. Basi watu wanafanya ubunifu wao huko, wanaumiza vichwa, wanawekeza, alafu watu wanakuja wao wanapita tu njia za uchochoro uchochoro ili mradi kujipatia kipato bwana. Kwa wale ambao huwa wanapenda kufanya vitu fake, kukopi na kupesti, hii ni mara baada ya kuwepo taarifa za baadhi ya watu kuuza kiharamia albamu ya mfalme wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba au King Kiba, albamu ambayo inakwenda kwa jina la Only One King. Watu wamekuwa wakiuza sana huko mtaani. Serikali kupitia chama cha hati miliki Tanzania COSOTA imetoa onyo ikikemea vikali swala hilo na kusisitiza kufanya hivyo ni kinyume na sheria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jana na ofisa mtendaji mkuu msimamizi wa COSOTA Doreen Anthony Sinare, ambaye amesema watakaokamatwa wakiuza albamu hiyo ya Alikiba itakuwa imekula kwao, kwani adhabu itakayoainishwa na sheria ni shilingi milioni 20 au kwenda jela miaka 5. Yes, kwa wale ambao huwa wanapenda kufanya vitu vya mserereko mserereko, na wapasha hii kwamba ikitokea tu umefumwa, unaiuza kiholela holela albamu ya King, imekula kwako mzee, kwa sababu watu wamekuwa wakiwekeza huko, watu wamekuwa wakitupa pesa zao mingi sana kuweza kuhakikisha wanafanya mziki wao vizuri, lakini wanatokea watu baadhi tu wanakuwa wakiharibu kazi za watu na kutokuheshimu kazi za watu. Mtu anatoa copy ile album alafu anakuwa anauza na faida zinaenda kwake. Hata King naye anashindwa kupata hata senti 5 kwa kile ambacho yeye amekitumia, na huwa wanauza bei ya holela holela ili kuweza kupata wateja wa haraka haraka. So kuwa makini sana huko mtaani, na wale wote ambao labda huenda ikawa walikuwa wakifikiria kufanya vitu kama hivyo, ni makosa kisheria, lakini pia tunakuwa tunawaumiza wasanii wetu bwana. Wasanii wanakaa chini, wanawekeza, wanatia pesa pale, wanaweka ubunifu wao pale, nguvu na akili nyingi sana, lakini mwisho siku watu wanakuwa wanatumia njia hizi za panya kuweza kujinufaisha wao wenyewe binafsi. Hii si haki na wala si kitu kizuri, lakini pia ni mbaya kisheria zaidi. Kwa hiyo faini ni milioni 20 ama jela miaka 5, utachagua wewe, ama unaweza kupigwa vyote kwa pamoja mzee. Ni noma hiyo. Kwa hiyo tuache mara moja hiyo. Lakini pia bado naendelea kukusisitiza wewe ambaye bado huja subscribe, fanya kubonyeza subscribe ili tuweze kuwa pamoja, lakini pia kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja wa Swahili Online HD, na utakuwa unapata matukio yote na habari zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa Bongo, na utakuwa unakaa kijanja zaidi kwa kila ambacho kile kitakuwa kinaendelea kusanuka hapa town. Asante sana.